Ni amani. Kitu cha kwanza ni amani. Vijana wa Tanzania tutunze amani yetu. Vijana wa Tanzania tuienzi amani hii, kwa sababu na sisi wenzetu tunaona tunaanza kuzeeka, tulipokea kutoka kwa wazee, na sisi tutawaachieni na nyie mtaiendeleza. Leo mnapojazibika, mnaenda kuchoma vituo vya miradi mikubwa kama ya mwendokasi. Mwendokasi ni mradi unaojengwa kwa ajili ya watu wasiokuwa na uwezo ambao hawana magari ili waweze kusafiri. Wewe uliyejengewa tena ndio unaenda kuchoma. Unapochoma fedha hiyo, tumekusanya kodi ya nchi, lakini pia nyingine tumekopa. Maana mpaka leo hii tunalipa madeni yaliyokopwa na Baba wa Taifa awamu ya kwanza. Mpaka leo hii yako madeni ya awamu ya pili ya Mwinyi. Mpaka leo hii yako madeni ya awamu ya tatu ya Mkapa. Mpaka leo hii yako madeni ya awamu ya nne ya Jakaya. Yapo madeni. Na serikali hii ya awamu ya sita inalipa. Hizi tunazokopa sisi kujengea, mtazilipa nyinyi watoto mnaokuja baadaye kuwa watu wazima, au wanaozaliwa baadaye ndio watakaolipa. Sasa kama tumewekeza ili mwekezaji huo ubebe uchumi kwa ajili ya wajukuu na wavitukuu vyenu, halafu mnachoma moto. Unapochoma moto mtakuja kulipa na nini? Ni dhahiri itakuwa taifa lililokufa. Tusikubali kutumika, tulinde amani yetu. Vingunguti amani, sema amani kwanza. Vingunguti, Vingunguti, naomba vijana mnyoshe mikono.
Amani kwanza, amani kwanza,
Vingunguti, Vingunguti, tumetesti, tumeona ile raha tabu, ile raha tabu.
amani kwanza, amani kwanza.
Tutarudia tena, tutarudia tena, haturudii ng'o.
Hapana.
Nasikia huko mitandaoni huko angani wapo wanaoshabikia wanasema turudie tena tarehe 9. Mko tayari kurudia tarehe 9? Mko tayari kurudia tarehe 9? Na washukuruni sana kwa sababu hamko tayari kurudia, na mtataka kuwaonyeshe kwamba Tanzania ile ilikuwa bahati mbaya. Sasa tumerudi kwenye akili zetu, hatumsikilizi mtu. Sisi tunataka tuje machinjioni, tutafute pesa yetu, tuendelee na maisha, turudike kama hivi kwenye nyama choma, kubila moto, nyama choma hapa, ndio maisha tuliyozoea Vingunguti. Kweli sio kweli? Vingunguti ni sehemu ya raha, Vingunguti ni sehemu ya kula starehe. Vingunguti na maandamano wapi na wapi? Kwa hiyo nawasihi na waomba sana kwa nafasi yangu kama mwanafamilia mwenzenu, lakini pia kiongozi kwa nafasi hii ya kulinda usalama wa raia na mali zenu. Kazi kubwa niliyopewa ni kuhakikisha ninyi wananchi mnakuwa wa kwanza kulinda usalama wenu na mali zenu. Nyuma yenu liko jeshi la polisi la vijana wenu, watoto wenu, kaka zenu, ndugu zenu, wanalinda amani yenu. Shirikianeni na jeshi la polisi. Jeshi la polisi na wananchi ni familia moja.